السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Ndugu zangu katika iman, shukurani nyingi zinamstahiki Allah tabaraka wa taala kwa kutupatia fursa nyingine mimi na wewe kudiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Fahadhihi fursatun adhimatun fi hayati al-insan qad la ta'ud. Kwa hakika hii ni fursa adhim sana katika uhai wa mwanadamu, bali yawezekana isirudi fursa hii. Wenzetu wengi kabisa walitegemea wataidiriki Ramadhani hii ambao tuliokuwa nao mwaka uliopita. Yawezekana walifanya mapungufu katika Ramadhani ile, wakasema insha Allah, Allah tabaraka wa taala akitujalia sisi kuidiriki Ramadhani basi tutatumia fursa hiyo, lakini hawajaipata. Ila mimi na wewe, Allah ametupatia fursa nyingine katika uhai wetu. Ramadhani shahrun mubarak, fihi lailatul qadr, fihi aljud wal ihsan, fihi mudha'afatu lilhasanat, yunada almunad ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alshar aqsir, tuftahu fihi abwab aljinan wa tughlaqu fihi abwab an-niran wa sufidat ash-shayatin, walillahi utaqa'u minan nar fi kulli lailati. Ndugu zangu, Ramadhan ina hususiyati nyingi mno ambazo hazipo katika miezi isiyokuwa ya Ramadhan, ikiwepo Lailatul Qadr. Milango yote ya pepo inafunguliwa katika Ramadhan, milango yote ya moto inafungwa. Ndani yake matendo mema yanaongezwa mudhaafa. Kwa maana hiyo ni fursa adhima katika maisha yetu. Kwa hiyo tuitumie fursa hii, kwa sababu ni ayaman ma'dudat. Qur'ani inasema ni masiku machache kabisa yenye kuhesabika. Baada ya utangulizi huo, inshallah meonelea katika hii lahdha mubaraka tuangalie kwa ufupi kabisa miongoni mwa haki za watoto kwa baba zao. Yawezekana alhamdulillah Allah tabaraka wa taala anatujalia sisi kupata vijana na tukapongezana sana, lakini Tukafanya mapungufu makubwa na hili yawezekana kwa mambo mawili. Ima mtu hafahamu ni zipi haki zinazomhitajia yeye kisheria juu ya watoto wake, kwa sababu zimegawanyika sehemu mbili. Kuna haki ya watoto wako kabla ya kuzaliwa, na vile vile kuna haki ya watoto wako baada ya kuzaliwa. Sasa hii ni risala fupi kabisa ambayo ni ibaratu ya muhadhara aliyoweka الدكتور الشيخ Abdullah bin Abdurrahim al-Bukhari, ni katika maulama wa kisalaf. Anasema: wala shakka ayuha al-ikhwa anna al-alaqata baina al-awlad wa abaihim wathiqatun wa hiya ni'matun min Allah azza wa jalla ala al-'abd al-mu'min. تظهر هذه العلاقة لمن تأمل القرآن الكريم وسنة المطهرة. فمثلا نجد وصية الله سبحانه بهم فقال يوصيكم الله في أولادكم. Anasema kwamba hakuna shaka yoyote kwamba mafungamano kati ya watoto pamoja na baba zao ni mkataba ambao Allah tabaraka wa taala amejalia kuwa ni neema. Kupata watoto ni neema, na ndiyo maana tunapongezana, tunaombeana dua, na vile vile ilaka hii inadhihiri kwa yule ambaye anayezingatia Qur'ani peke yake na anayezingatia sunna zilizotaharika. Mathalan, tunapata wasia wa Allah tabaraka wa taala aliyotuelezea ndani ya Qur'an al-Karim, yusikumullahu fi auladikum, Allah anakuhusieni kwa watoto wenu. Na bila shaka wasia unafahamika. Wasia ni jambo adhim sana wa maalum. Asema shekhe kama inavyofahamika, anna alwasiyata inma takunu fi amrin muhimmin, hakika ya wasia bila shaka unakuwa katika jambo lililokuwa na umuhimu mkubwa mno. Katika jambo lolote lile ambalo unapopewa wasia, basi inakuwa katika jambo hilo ni muhimu, wal amri almuhim, yawezekana ni jambo maalum au mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo najidu al-anbiya aidha qad tamathalu akhlaqan adhima fi qiyamihim bihaqqi abaihim. Tunawakuta mitume alayhi salam, manabii ambao wao ni mfano wa kuigwa katika tabia zao katika suala zima la kusimamia haki za wazazi wao, wa da'watihim ila alkhair, na kuwalingania katika khairi. Watu hawakukaa, na vile vile sisi hatutakiwi kukaa hivi hivi tusilinganiane katika khairi. Unakuta katika nyumba watu wanaswali, wengine hawaswali, wengine wanafunga, wengine hawafungi. Basi inakuwa nyumba ya Muislamu haina tofauti na wale wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo lazima ipatikane tamayuz. Na ndio hapa utaona mitume alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, idh qala li abihi kama haka Allah subhanahu, alipomwambia baba yake kama Allah alivyotusimulia katika Qur'ani, wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Nakumbukeni Ibrahimu alayhi salam alipomwambia baba yake, Ibrahim anamwambia baba yake Azara kwamba hivi unawafanya hawa masanamu ndio kuwa miungu? Baba, inakuwaje hii hali? Yani unawafanya masanamu hii Haya kuwa ndiyo miungu? Kwa hakika inni araka wa qaumaka, mimi ninakuona wewe na watu wako, fi dalalin mubin, mpo katika upotovu tena ulio wazi kabisa. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba quwwatul iman, nguvu ya iman ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Allah tabaraka wa taala anakitaja hichi kisa tena muthniyan alayhi wa mu'azzaman fi hali da'watihi ila tauhidi wa nahyihi 'anil shirk. Allah anamsifia Nabillahi Ibrahim kwa kumtukuza mtume wake huyu kutokana na nini? Kuilingania da'wa yake na katika tauhidi pamoja na kuizuia shirki. Kwa hiyo hii ni nasiha kutoka kwa mtoto kwa baba yake. Usiridhike kwamba wewe ni Muislamu unafanya ibada, lakini mzazi wako yupo mbali. Inahitaji hikma, inahitaji nasiha kwa lutuf, kwa upole na kwa hali nyingine yoyote ambayo ina uwezo wa kumvuta mzee huyo. Vile vile Allah tabaraka wa taala akasema, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, mkumbuke katika kitabu Ibrahim, hakika yeye alikuwa ni nabii aliyekuwa ni mkweli kabisa. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, inakuwaje baba unaabudu vile ambavyo visivyosikia wala visivyoona wala havikusaidii chochote kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na vile vile tunakuta khitabati nyingi sana katika Al-Qur'an Al-Karim, mitume alayhi salam wanawahutubia wazazi wao na vile vile mitume wanawahutubia watoto wao, kama fi surati Al-Baqara Allah tabaraka wa taala anasema, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Mzee Yaqub alayhi salam, kipindi ambacho yupo katika sakarati al-maut, anawaambia vijana wake, ni kitu gani mtaabudu baada yangu mimi? Anawatajia tauhid ambayo ndio jambo kubwa, kwamba kitu gani mtakachoabudu baada yangu? Qalu na'budu ilahaka, kwa sababu tayari wale vijana wamepata tarbia, wamepata malezi mema, wakasema sisi kwa hakika tutamwabudu Mola wako wa ilaha abaika, na vile vile Mungu wa Allah wa baba zako ambao ni Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan. Ibrahim alayhi salam, Ismaili alayhi salam, Ishaqa, Mola aliyekuwa mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na sisi ni Waislamu. Qala al-allamatu Sa'di, Imam Sa'di katika tafsiri aya hii anasema, walamma kana al-yahudu yaz'umuna annahum ala millati Ibrahim wa man ba'dahu Yaqub, qala ta'ala munkiran alayhim, nazama hawa Mayahudi walipodai kwamba wao wapo katika mila ya Ibrahim na baada yake, yani Nabii Yaqub alayhi salam. Kwa hiyo Allah anazungumza katika kuwapinga hilo, anasema idh hadhara Yaqub, yani kipindi huyo Yaqubu yupo katika muqaddimatihi wa asbab, yupo katika ule utangulizi, yupo katika sakarat al-maut. Idh qala libanihi, anawaambia watoto wake, ala wajhi al-ikhtibar, tena katika njia ya kuwapa ikhtibar kama mtihani, kwamba mtaabudu nini baada yangu. Na haya yote kwa njia ya mtihani, walituqirra ainahu, na ili kupata kuliburudisha jicho lake, Kuona je, hawa watoto haya tunaowafahamisha wanayezingatia fi hayatihi, katika uhai wake, biimtithalihim ma wasahum bihi, kwa kuyafuata yale ambayo aliyo yahusia. Kwa maana hiyo, huu ni wasia wa Nabillahi Yaqubu kwa watoto wake. Kwa hiyo sisi tunahusia nini? Tunatoa wasia gani kwa vijana wetu? Jambo kubwa ndugu zangu katika iman, tupo katika masiku haya yenye kheri kubwa sana. Hakuna kitu kikubwa kama kuhusiana katika kheri, katika dini ya Allah, katika tauhid, katika kuwalea watoto wetu katika tarbiyatul islamia, na kutowaacha wakuwe kimagharibi kama mazingira yaliyo mengi sana katika jamii yetu. Nakuta wazazi wana ihtimamu zaidi katika dunia, mtoto hajui dini, kijana paka anafika chuo kikuu hata Qur'ani hajui kusoma. Huu ni msiba mkubwa sana. Lazima mtu ajue hii ni masuhulia iliyo kubwa sana, kijana wangu kumlea katika tauhid, kumlea katika Uislamu, kumfahamisha sunna. Fanasalullah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfiru.